Watumishi wana wa Israeli.
Ningehitaji mwimbishaji atupe wimbo mmojawapo katika nyimbo za 110, Mwamba Uliopasuka, na tunakaa kwenye magoti tunaomba msamaha. Wimbo wa 110 katika nyimbo za wokovu, Mwamba Uliopasuka.
Damu hiyo itokayo ubavuni mwako iwe dawa ya kuponya roho yangu na ubaya, iwe dawa ya kuponya roho yangu na ubaya, kazi za mikono yangu haziwezi kukomboa, hata nimelia sana na kutenda kazi nyingi, singeweza kuokoka. Peke yako Mwokozi, singeweza kuokoka. Peke yako Mwokozi, ndani yangu sina kitu, na ushika msalaba ujimimi univike, sina nguvu nichukue, ni mchafu unioshe, wewe mchafu unioshe, wewe Mwokozi wangu wa maisha yangu yote, hata nimetoa roho, hata saa ya kuitwa mbele ya mfalme wangu, mwamba uliopasuka, nijifiche ndani yako, mwamba uliopasuka, nijifiche ndani yako.
Baba wa mbinguni, tunapata neema, tutaje kufunikwa chini ya damu ya mwana wako kondoo, ile damu ambayo ilimwagika pale msalabani, ukachubuliwa, ulipigwa mijeledi, ukapigwa bakora yapata 39, ili ulichukua maumivu yetu na magonjwa yetu. Ni kwako ile damu yako imetukomboa kutoka katika uharibifu. Tumekuwa safi kupitia maji, neno lako pamoja na damu yako. Tutaki kusogea mbele zako Baba, utuoshe, tusafishe matendo yetu na maneno yetu mara nyingi yanapotoka, hata mawazo yetu yanakwenda mbali na mapenzi yako. Tutaje kuoshwa. Damu yako inatakasa, damu yako inaweza kutuweka huru. Niwe pekee mkombozi wetu, kwako tuna neema. Asante Baba Kristo, tunakuja mbele zako, samea mkutano wote kwa ujumla, tukiwa chini ya damu ya Kristo. Makosa na mashaka na hofu, machafuko yetu yote yawekwe chini ya damu ya Kristo. Wanasema tunapozungama dhambi zetu, umekuwa mwaminifu na haki, hata unatusafisha na kutuondolea udhalimu wote. Tunafunika mkutano wote chini ya damu ya Kristo. Utuoshe Baba, Kama ulivyo Bwana wa yote, tuanze nawe tumalize nawe. Neema yako juu yetu sote, kwa jina la Yesu tunaomba, amen. Amena. Hebu tumepee Bwana.